Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo vijana wawili waendesha bodaboda katika jiji la Arusha wamenusurika kifo katika eneo la mataa ya Sanawari mkoani Arusha baada ya kulazimisha kupita katika mataa ya Sanawari. Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwepo katika eneo hilo, wanasema kwamba vijana hao walikuwa wakilazimisha kupita ile hali taa za kuwaongoza zikiwa bado hazijaruhusu.
Ni bwana naitwa Jerome Olomi. Tukio ni kwamba tumetokea kule Mianzini, tulikuwa tunaingia kuingia Mount Meru hospitali hapa. Mbele yangu kulikuwa na gari moja Mark 2 nyeupe na mimi nilikuwa nyuma. Sasa taa za upande wa kuingia Mount Meru zikawa zimeruhusu. Ile gari iliyokuwa mbele yangu Mark 2 ilikuwa inaendeshwa na bwana mmoja hivi. Akawa wakati tulikuwa tumesimama pale, kuna wale walemavu ambao huwa wanahitajiki msaada, akawa amewapa sadaka wote wawili. Kulikuwa na mwanamke mmoja na mwingine mlemavu ambaye hawezi kutembea, anatambaa tu chini. Basi wakati ule anafanya vile, na mimi nikawa nimejitokeza pia, kwa sababu nilikuwa nyuma yake, nikawa nampa yule mlemavu kasadaka kidogo fulani. Sasa wakati tukiwa pale, mara ghafla nikasikia kishindo. Niliposikia kishindo kuja kuangalia, nikaona kuna pikipiki ilikuwa imetokea upande wa, yani yenyewe ilikuwa inanyosha, imetokea barabara kubwa, kama imetokea upande wa Mount Meru, kama imetokea upande wa Mount Meru hoteli. Basi ile pikipiki ikaingia sasa, ina maana ikufuata taa, ikaja moja kwa moja ikaja kugonga ile gari iliyokuwa mbele yangu kwenye mlango wa dereva upande wa kushoto. Basi pale wale wote wawili wakaanguka na kuumia, na pikipiki imevunjika vunjika kabisa. Wamekuja wenzao ambao wanaendesha pikipiki, japokuwa wale walikuwa sio waendesha pikipiki, wale sio bodaboda. Wakawa wamewasaidia, wamechukuliwa, wamepelekwa Mount Meru hospitali. Kwa kweli nadhani lazima wameumia, kwa sababu ukiangalia ile impact ile, kama yule abiria alinyanyuliwa kabisa akarushwa pembeni, na maana kama mimi ningewahi kidogo, ilikuwa inakuja moja, yule alikuwa anakuja kuanguka juu ya kioo cha gari yangu mimi cha mbele. Mimi ninachoendelea kuwashauri tu madereva toyo ni kwamba, au waendesha pikipiki, sio toyo, kwa sababu huyu sio dereva toyo, anaonekana ni mtu tu kanunua pikipiki yake. Kwanza kabisa inaonekana kwa Arusha madereva wengi wa pikipiki wanaendesha pikipiki kwenye taa waheshimu kabisa. Yaani wenyewe wanafanya tu kama ilivyokuwa, sababu kama huyu hapa tayari ameshasababishia mwenye gari hasara, ameshaharibu gari yake. Ingelikuwa kwamba amefuata taa, yasingetokea yote haya, lakini wengi ni kwamba kwenye taa wanavita tu. Kwa hiyo pia ni changamoto hii kwamba sasa kwa wahusika wanaohusika na kusimamia usalama barabarani kwa ajili ya kuendelea kuelimisha watu wa pikipiki. Na huwa mara nyingi tunawaambia kwamba bodi ya pikipiki kwenye gari, bodi ya mwenye pikipiki ni mwili wake, na ndio kilichotokea hapo.
Kwa jina mimi naitwa Edward Molele. Kwa kweli mimi nilikuwa kwenye taa, nikaja nikakuta taa ya kunyosha moja kwa moja kuelekea Moshi au Philips Moshi imewaka. Kwa hiyo niko kwenye redi nikasimama, nikasubiri taa yangu iwake. Wakati taa yangu imewaka, mimi nilikuwa mbele kabisa, kwa hiyo nikaanza kuondoka kwa utaratibu. Na nilikuwa spidi ndogo. Yaani ghafla niliona pikipiki ikiwa imeshanifikia, ikiwa inatokea uelekeo wa kuelekea Mianzini, na ikanigonga na kuleta uharibifu mkubwa sana kwenye gari langu. Kwa kweli mlango wote umevunjika, yani ni written off, mlango ni wa kubadilisha wote, na sijui impact iliyotokea kwa sababu impact ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo siwezi kujua zaidi kilichoharibika zaidi mpaka nitakapokuwa nimekwenda kwa mafundi garage pia. Kwa kweli sina kitu cha kuwashauri zaidi ya serikali kuliangalia jambo hili, kwa sababu uendeshaji wa madereva wengi wa toyo wameona kwamba ni vitu vya kufanyia kuendesha kihuni badala ya kuendesha kama ni chombo cha kutendea kazi, cha kutafutia riziki. Watu wengine wanatafutia riziki, wanaendesha toyo mpaka wanapata maendeleo mazuri, lakini wengi wao hawajali. Ni vijana, sio madereva toyo wote wabaya, lakini majority ni watu ambao ni vijana wadogo wadogo ambao hawajali chochote wanapokuwa katika uendeshaji. Wanasahau kwamba vyombo wanavyotumia ni vya moto na wanahatarisha, na barabara ni za watu wengi, wapita miguu na waendesha magari pia.
Majina anaitwa Jackson Abedi. Ni bodaboda anatokea highway kutoka Philips kuelekea Mianzini, lakini taa zake zikawa hazijaruhusu. Karuhusiwa anaotoka Mianzini kushuka Mount Meru hospitali. Sasa huyu wa pikipiki alikuja bila tahadhari, mwisho wa siku akaingia kwenye mlango wa nyuma wa gari aina ya Premio. Kiukweli wako wawili, mimi sikufanikiwa kujua dereva ni nani, lakini Mmoja hali yake sio nzuri sana, sababu anatoka damu kwenye sikio la kulia. Huyo kidogo naona ndo ana hali mbaya, pia amevunjika mguu wa kushoto. Bahati nzuri tumewaisha, tumewapeleka Mount Meru hospitali. Sasa kilichobaki ni taratibu za kisheria, kama unavyoona jeshi la polisi liko hapo, lichukue hatua nyingine stahiki. Kwanza inabidi watu waelewe kuwa kuna dereva wa pikipiki alafu then kuna dereva wa bodaboda. Sasa issue kama hiyo unaona kabisa huyu sio dereva wa pikipiki, huyu ni dereva wa bodaboda. Maana hawa watu wanatofautiana. Kama unaweza ukawa umebeba abiria alafu hata hujali sheria za barabara, maana yake sio dereva, utaendesha tu bora liende, na mwisho wa siku madhara ndo kama haya.
Mimi naitwa Charles. Taa ilikuwa imeruhusu ya kutoka Mianzini kuingia kushuka ya ICC na kutoka ya huku kutoka Nkulele kuingia Sanawari ya juu. Kwa hiyo sasa huyu jamaa pikipiki alikuwa spidi sana kwenye highway. Yaani taa ilikuwa imemruhusu wa gari kuingia Mount Meru kushuka Mount Meru. Ghafla akaingia bavuni. Ndio kilichomkuta hicho sasa. Maana tumemuona jinsi alivyokuwa anakuja, alikuwa spidi sana wa hiyo pikipiki. Alikuwa anakimbia mno. Mwenzake alikuwa amempakia nyuma, tuliona kabisa tukio huku pembeni anampiga mabega, apunguza. Kijana jamaa akawa apunguza, akawa spidi kali sana. Ghafla ndo akaingia kwenye gari, ni gari kwa ameshamaliza anakata anashuka Mount Meru hospitali. Traffic walikuwepo kwa upande wa nadhani upande wa Seda kule. Wanaona tukio lilivyokuwa linatokea, na sijui kama watakuwa wameliona.
Huyu makosa hapo nani unavyoona?
Wa bodaboda na makosa, wa pikipiki ana makosa. Ule wa pikipiki ameumia sana, maana naona anatoa damu masikioni,